If he comes with the Honorable Rigathi Gachagua in 2027, things might be a little bit difficult for him. But if he comes with Ndindi Nyoro as a running mate, then I think things are going to be much easier for him.
Karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News ili niendelee kukufahamisha yanayojiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na sasa Rigathi Gachagua ameanza kukataliwa kule Mlima Kenya na hata hawamtaki hakuwe running mate wake William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Sasa wanataka Ndindi Nyoro ndiye apewe ile nafasi ya kuwa running mate wake William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ama yeye ndio anapendekezwa akuwe deputy president wake William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Na iwapo William Samoei Ruto ataendelea na uongozi wa Rigathi Gachagua, basi mambo yatabadilika kule Mount Kenya. Na kulingana na ripoti ambazo tumeweza kuzipata siku ya leo na kulingana na vile baadhi ya viongozi kutoka kule Mount Kenya wamezungumza siku ya leo. Kwanza kabisa yule mbunge kutoka kule sehemu za eneo bunge la Gatanga, Mheshimiwa Edward Muiru, amesema ya kwamba sasa ni wakati wake Ndindi Nyoro pia naye apewe ile nafasi ya kuongoza pale Mount Kenya, ama nafasi ya kuwa kingpin wa Wakenya pale Mount Kenya, kwa sababu Rigathi Gachagua ambaye ndiyo yuko kwenye utawala sasa hivi, lakini azingatii maslahi ya Wakenya kutoka pale Mount Kenya, amewaacha nyuma, na hata wakipingwa na serikali yeye amenyamaza. Viongozi kutoka Mount Kenya wakipingwa na serikali yeye amenyamaza, hataki kuwasaidia. Kinyume na mambo vile yanafanyika kama kule sehemu za Rift Valley. Kama kuna mtu akona kashfa kule Rift Valley, unaona tu imeweza kuisha mara moja na hiyo inakanyagiwa chini. Lakini kama kuna mtu atapatikana na shida pale Mount Kenya, Rigathi Gachagua ni kama ni mmoja wao ambaye ana support waweze kupingwa, ilhali huko ni nyumbani kwake ambako anastahili kuwa akiwatetea wale watu, kwa sababu mwaka wa 2027 atakuwa anawahitaji tena. Na sasa viongozi wameanza kuona ya kwamba Ndindi Nyoro ndiye mwokozi ambaye atakuja kuwaokoa pale Mount Kenya. Kwa mfano sasa hivi yule CS Treasury Njuguna Ndung'u, huyo ni mmoja wa ma CS kutoka kule Mount Kenya na anapingwa sana sasa hivi pale bungeni haweze kuwa impeached. Lakini hatujaona reaction yoyote ya Rigathi Gachagua ambaye ndiyo second in command pale ndani ya serikali na mtetezi wa Wanakenya kutoka kule Mount Kenya, anastahili kusimama pale na kumtetea. Lakini mtazamaji, mambo ni tofauti, kinyume na vile ambavyo watu wengine kutoka kule sehemu za Rift Valley wakipatikana na makosa, vile mambo yao yananyamaziwa na hatimaye yanaweza kutoweka. Na pia kuna seneta ambaye anajulikana kama Joe Nyutu kutoka pale Murang'a County. Pia na yeye ametuma ujumbe kwake William Samoei Ruto akimwambia kwamba sisi kama watu wa Mount Kenya tunakuheshimu, lakini tafadhali Rigathi Gachagua kama utasimama na yeye mwaka 2027 basi mambo yatakuwa ni tofauti, mambo kwa ground yatabadilika. Mbona ni kwa nini Rigathi Gachagua hawamtaki tena aendelee kuwa running mate wake William Samoei Ruto? Wanataka kumwendorse sasa Ndindi Nyoro ndio akuwe running mate wake William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Hayo tu ni maoni ya viongozi ya Wakenya ama viongozi kutoka pale Mount Kenya kulingana na jinsi ambavyo wanaona huu uongozi wa Rigathi Gachagua kama deputy president. Tabia zake haziendani kabisa na kiongozi wa kitaifa wa hadhi yake. Kwa hivyo wangependekeza Ndindi Nyoro ndio akuwe running mate wake William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ndiposa William Samoei Ruto aweze kujizolea kura nyingi kutoka pale mlimani, jambo ambalo litakuwa ni gumu sana kwake William Samoei Ruto kumwacha Rigathi Gachagua na amchukue Ndindi Nyoro. Na pia kuna competition kubwa kwa sababu pia kina Musalia Mudavadi wako pale, kina Wetangula, kina Moses Kuria, kuna watu wengi ambao kina Kithure Kindiki wanatamani pia wao wapate ile nafasi ya deputy president. Lakini kulingana na maoni yao viongozi kutoka pale Mount Kenya, wao wangependelea ama wangeona ni vyema kwake William Samoei Ruto kumchukua Ndindi Nyoro hakuwe running mate wake pale mwaka wa 2027. Nataka nikuwekee hii video ya hawa viongozi wawili, huyu Muiru pamoja na Joe Nyutu, wakizungumza siku ya leo kuhusiana na uongozi wa Rigathi Gachagua, ukikompea na vile ambavyo mambo yatakuwa mazuri zaidi iwapo Ndindi Nyoro wangepewa hiki kiti cha deputy president. Lakini kabla sijakuwekea hizi video za hawa viongozi wawili, mtazamaji wangu, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Hebu jionee vile ambavyo Rigathi Gachagua ameanza kugeukwa na viongozi kutoka pale Mount Kenya. Ground imebadilika sasa, hawamtaki tena, wanataka Ndindi Nyoro. Hebu jionee mtazamaji wangu.
In Murang'a, we have two sons. We have Rigathi, in central Kenya, in the mountain, we have two sons. We have Rigathi Gachagua, a gentleman we respect a lot. Is a person who fought for us to be able to win this election. We have Ndindi Nyoro, a very, very stout supporter of Kenya Kwanza government and who has been at the forefront making sure that Kenya Kwanza has got a leadership. We are saying those two gentlemen, let each one of them given an opportunity. Rigathi Gachagua get an opportunity to serve one term as the deputy president. Ndindi Nyoro get an opportunity to serve one term from 2027 as the deputy president. 2032, they will decide what they want to do.
We are saying is it is now the right time. We are ripe now to lead the country. And God has given us one that is favored, one that is acceptable, accepted by the people across the board, across the country. And that is none other than the Honorable Ndindi Nyoro, now serving as the chairman, Budget and Appropriations Committee at the National Assembly. And we are saying, let the president, because we love the president, but we know that if he comes with the Honorable Rigathi Gachagua in 2027, things might be a little bit difficult for him. But if he comes with Ndindi Nyoro as a running mate, then I think things are going to be much easier for him because people identify with Ndindi Nyoro. And Ndindi Nyoro is a person that has very good social skills, somebody who knows how to respect leaders. We are soon going to have a press conference as the leaders of Murang'a and make our point very much clear so that everybody will understand where we are coming from, where we are going, and what our position is. And that is all I have to say. And
Mtazamaji, hayo ndiyo maoni ya viongozi hawa wawili kutoka pale Mount Kenya ambao sasa wanasema ya kwamba Ndindi Nyoro ndiyo kiongozi ambaye anapendekezwa haweze kuwa nyuma ya William Samoei Ruto ama aweze kuwa second in command hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua watampea miaka 5, alafu hiyo miaka ingine 5 ya William Samoei Ruto wampee Ndindi Nyoro. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na huu msimamo wa viongozi pale Mount Kenya na vile ambavyo sasa wameanza kumgeuka Rigathi Gachagua. Hebu acha maoni yako hapo chini kwenye comment section mtazamaji wangu, na ninakumbusha tu tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa ninarudi na mengi ya kufahamisha hapa ndani ya ulingo wa kisiasa nchini Kenya.